Kwanza, dhumuni la kwanza la michezo hii katika chama, kama nilivyosema, ni mambo matatu muhimu. La kwanza ni kujaribu kuwarekebisha vijana na kuwaelimisha swala la umuhimu wa nidhamu, halafu swala la maadili, lakini pia kutambua kwamba michezo ni afya, michezo ni undugu, michezo ni ajira. Na sisi tunaamini katika CCM, kijana akiwa na uwezo wa kuwa na hizo sifa, rahisi kumtafutia ajira ya kudumu, lakini hata huo mchezo wenyewe unaweza kumwajiri, kwa sababu leo hii tumeona vijana kama kina Samatta ni mabilionea na bilionea kutokana na mpira. Kwa hiyo kitu ambacho tunasisitiza kwa upande wa chama ni kuendelea kudumisha na kuendeleza nidhamu kati ya vijana, lakini vijana pia watambue kama michezo ni ajira, halafu michezo ni afya. Kwa hiyo yale ambayo mimi nimewaasa ndio ambayo kwa ujumla tunayohangaikia.
Tumefika hapa kwa sababu sisi wilaya Handeni tulikabidhiwa jukumu la kuiandaa timu ama kuihosti timu ya mkoa kwa upande wa netiboli. Na timu hii tumeiandaa vizuri, imekaa kambini kwa takriban wiki 3 na leo hii iko hapa kwa ajili ya kucheza na timu ya mkoa wa Kilimanjaro. Lakini matumaini yetu makubwa ni kwamba kutokana na mafundisho mazuri walioyapata, kutokana na mazoezi walioyapata, kutokana na lishe bora walizozipata wakiwa Handeni, bila shaka leo tunaibuka na ushindi mkubwa tu na kusonga mbele ya michuano hii. Tunatoa umuhimu mkubwa kwenye masuala ya michezo kwa sababu kwanza wilaya yetu ya Handeni imekuwa na historia kuwa na wachezaji wenye vipaji, wasanii wenye vipaji. Kwa maana hiyo sisi hatuangalii mashindano haya tu, tunaangalia sekta nzima ya michezo. Kwa mujibu wa sera na sheria za michezo, tunakwenda kuwekeza zaidi kwenye kuibua vipaji vya wachezaji wetu, tukiamini kwamba mashindano haya ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kuendeleza michezo kwenye wilaya ya Handeni. Lakini zaidi tunaamini kwamba michezo, kupitia michezo ndiko ambako vijana watakuja kupata ajira za kudumu, ndiko vijana wanakwenda kuimarisha afya zao, ndipo vijana wanaenda kufanya mafungamano na vijana wenzao.
Kwa majina anaitwa Mwajuma Selemani, ni kiongozi wa Binti CCM Tanga. Ninachopenda kusema ni kwamba kwanza kabisa napongeza viongozi wa kitaifa wa CCM walioamua kuleta jambo hili, kwa sababu jambo hili ni jema. Jambo la kufanya mazoezi, jambo la kuanzisha mechi ambazo zimeanza kitaifa, kimkoa na hatimaye kiwilaya ni jambo zuri sana, kwa sababu michezo inaleta afya, michezo ni tiba, michezo inachangamsha akili, michezo inakufanya mwili wako uwe salama. Lakini pia kama tunavyojua, kutokana na janga hili la corona, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea chanjo. Lakini pamoja na chanjo amesema tuendelee kujikinga, tufanye mazoezi, tuvae barakoa, tunawe mikono. Kwa mimi ninachoshauri ni kwamba vijana wetu pamoja na ufunguzi wa kimkoa ambao unahusisha mechi ya Tanga pamoja na Kilimanjaro, lakini hata wengine kwenye kata tufanye michezo. Kwenye wilaya tufanye michezo, kwenye vikundi vidogo vidogo, kwenye matawi tufanye michezo, kwa sababu michezo inaleta afya, michezo inaleta tiba, na pia janga la corona mbele ya michezo haliwezi kufua dafu.
Naitwa Rasuli Eliudi Shandala, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Tanga. Leo tumewakaribisha wenzetu wa Kilimanjaro, Umoja wa Vijana, ambapo tunashiriki hapa katika michuano ya Vijana Green Cup kitaifa, ambapo sisi mkoa wa Tanga tunafanya mashindano haya na mkoa wa Kilimanjaro. Na nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi, mmeona mkoa wa Tanga wako vizuri, mpira wa miguu wanacheza vizuri, na mpira wa netball pia wako vizuri, tumejipanga vizuri na dhima na madhumuni makubwa sisi kama mkoa wa Tanga ni kushinda ili kuendelea na hatua ambayo inafuata kule Dodoma. Lakini kikubwa zaidi cha mashindano haya yameitwa Vijana Green Cup. Lengo kubwa kwanza ni kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Toka amechukua usukani toka kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nchi imetulia, nchi inakwenda vizuri na watu wanaendelea kufanya shughuli zao za kimaendeleo. Lakini baada ya mambo hayo mengi kuja, sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tukasema hapana, sisi tuko na mama leo. Lakini hata ile 2025 Tuko na mama. Kwa nini? Kwa sababu mama ameonyesha kutujali sana sisi kama umoja wa vijana, na hata katika mashindano haya mama ametoa ridhaa akasema, vijana wangu nendeni kajipongezeni.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.